Kidogo, alafu banga la pale kati anakiwasha ile. Na mimi kama mzalendo naungana na huyo Molinga chips, naungana na meza kule bwana ya Nigeria ile haina kitu, ile nenda kupinduka tu bwana chap. Bwana, ni maneno ya mashabiki hayo kutoka kijiwe cha kahawa cha babara zake au mzee wa kahawa. Bado tuko hapa tunapata maoni mawili matatu kuelekea Simba Day na mechi ya Yanga ambayo inaenda kupigwa kule Nigeria siku ya Jumapili. Ndugu mtazamaji, fuatana na mimi. Huyu ni Molinga wa chips lakini sio wa mpira.
Baba kule miguu 8.
Bana,
Kule inakuwa miguu 8.
Inakuwaje mzee baba?
Haina noma kaka.
Tujalie majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Josefu Johnson Rukindo Mgono AKA Baba Neema.
Josefu au AKA ni? AKA Baba Neema huyo hapa. Unataka kusema nini kuhusu Simba Day na mechi ya Yanga?
Ni kwamba hivi no mechi ya Yanga baba, yaani kwamba hivi huku waliona miguu miwili, lakini kule kawaida miguu 8.
Hebu tuambie. Au sio bwana?
Yaani tunaigeuza tu ile kawaida.
Au sio bwana? Wewe ni mwananchi ni? Yaani kindakindaki.
Wananchi tena ni mule mule.
Ah bwana.
Baba.
Sasa wewe hebu tuambie wewe mwananchi wewe. Huyu mwananchi bwana kajitokeza hapa. Hebu tuambie kule Nigeria inapinduka pindukaje na hapa ilishindikana nini bwana?
Ndio maana nakwambiaje huku miguu ilikuwa miwili.
Au sio?
Lakini kule kawaida itakuwa 8.
Sasa miguu 8 na miwili ipi rahisi kupindua? Miguu
8 ile misi tunaivunja vunja babu.
Ah bwana, miguu miwili imeshindikana kupinduka alafu 8.
Ile sasa hiyo ujue imeshinda kupinduka vipi? Haijapinduka hii huku miguu miwili haijapinduka, ni kwamba ile miguu miwili tunaipinduaje? Lakini ambayo ina miguu 8 kawaida tunaipindua.
Au sio bwana? Bwana huyo anaitwa Baba Neema huyo hapa. Anakuambia kwamba hii hapa ilikuwa ni miguu miwili meza ilikuwa nayo, au sio bwana? Lakini kule Nigeria ile ina miguu 8 na inapinduka. Yaani haipinduki tu, inavunjwa vunjwa.
Kawaida.
Bwana, na mimi ninaamini hivyo kwa sababu mwisho wa siku ni lazima tulete ushindi nyumbani bwana.
Safi.
Mimi ni mzalendo namba 2 baada ya rais. Kwa hiyo nategemea, naisomea dua sana Yanga ifanye vizuri, au sio bwana?
Safi baba. Ndio baba.
Lakini kwa maneno kuntu ya wapinzani fulani fulani hivi naona kama wanaleta maneno maneno kama hatuwezi kupindua meza, lakini nikwambie kitu, meza inapinduka, au sio bwana?
Kama kawaida baba.
Meza inapinduka, au sio?
Itapinduka tu baba.
Anasema kama muoga hivi bwana. Meza inapinduka. Bwana, au sio bwana?
Yanga tuongee. Sisi ni wa Yanga.
Bwana, wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mandela MC, alafu ni rapper.
Mandela MC, basi baada ya kuongea kutoa komenti zako kuhusu Simba na Yanga, utatupigia mistari hapa tuone kama kweli ni MC wewe au umedandia gari kwa mbele wewe.
Yep. Haina noma. Sijadandia dingi maana mimi ni mzalendo, maana Yanga Afrika ndo iloleta uhuru.
Wewe ni mwenyewe OG.
Na ukimuona shabiki anashabikia hiyo timu zingine hizo, ana akili timamu.
Wewe bwana.
Ujue Yanga ndo timu.
Aya.
Timu ambayo imeimbwa hadi na Wakongo kule.
Au sio bwana?
Wao hao Simba wameimbwa na kina Diamond hapa hapa Bongo.
Au sio? Na ni juzi juzi tu.
Ni juzi tu watoto wa juzi kwanza wanaimba matusi wao. Si ukweli?
Bwana, wewe ni mwananchi nakwambia ametawala jukwaa wakati huu. Anakwambia ni MC nani?
Mandela MC.
Mandela MC mwenyewe, au sio bwana?
Yep.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja Mandela MC.
Yep.
Kwenye mechi tuliocheza kati ya Yanga na wale wa Nigeria ya kwanza hapa nyumbani, tukapigwa bwana.
Yeah.
Sulikuwepo bwana?
Nikuwepo, nilitazama.
Sulitazama bwana? Nini tatizo pale lilitokea mpaka tukapigwa?
Ni marking tu ilikuwa mbovu na wachezaji wetu walikuwa bado hawajawa na ile munkari mzuri, lakini mpaka sasa hivi tushawasoma wale maraia wale, tunaenda kuwapiga 3 yani.
Au sio bwana? Inaanzaanzaje wakati hapa mlishindwa nyumbani bwana?
Hapa tulishindwa, so tulishindwa, tulizidiwa kidogo, lakini ukiangalia mechi tulivyocheza ile pale, tulikuwa tuna opportunity hata kupiga goli 6.
Au sio bwana?
Maana 3 za wazi nimeziona zilikuwa pale.
Lakini zilishindikana.
Ilishindikana tu, swala liloga.
Sasa kule sasa
Wale wachawi walikatali kuvaa nguo, rafiki yangu.
bwana, anakwambia wale wa Nigeria sio poa kwenye mambo fulani ya giza giza hivi. Wako vizuri. Sasa sikia, sasa kama hapo alituroga kule nyumbani kule kwao vipi? Si wataingia uwanjani bila nguo au inakuwaje?
Kule kwao tunamchukua Mwamposa, tunachukua ni watu wachungaji wote, mashehe kama wote. Dua inapigwa, maombi yanapigwa, goli zinaingia.
Wewe ushapiga dua
Semini kila siku naomba.
kwamba na Mwenyezi Mungu amekuonyesha kwamba kule tunapindua meza.
Ani ni uhakika, maana malaika na Roho Mtakatifu alinishukia akaniambia kule tunaenda kushinda tatu.
Haiwezekani bwana.
Tunashinda tatu brother.
Wewe si MC sio nabii, alikushukiaje malaika?
Katika maombi ukiwa unaomba kiroho kabisa lazima Roho Mtakatifu ashuke.
Au sio bwana? Kwa hiyo alikushukia Roho Mtakatifu malaika nini? Akakuonyesha yaliyoko.
Kule lazima tunashinda, sio uchawi.
Bwana Bwana huyo ni MC.
Ni kabumbu.
MC nani?
MC Mandela MC.
Mandela MC. Bwana tunataka kidogo atuonyeshe kama kweli ni MC. Achane hapa tuone. Unachana mistari ya mtu ya kwako kabisa.
Ya kwangu.
Haiwezekani, ngoja tushuhudie mtazamaji, MC Mandela anatuchania kidogo mistari hapa. Hebu tazama uone vipaji viko huku, lakini vimejificha tu, alafu ona ulioonekana yani, alafu unaleta nyodo nyodo fulani hivi. Angalia vipaji hapa. Hapa tupe mistari bwana.
Sikia, haijawahi kuwa rahisi kama unavyofikiri, mikukalishwa na yoyote MC. Sikia, mistari inatoka kwenye hewa na iachia na blessed as I don't fear mi kunata na beat. Nishazoea na matali wa kichoko, nishawanyima mazoea toka mdogo mpaka nimekuwa kuntutungo, siwahi kuanya na ingo, na leo nipo na Kismat nawakilisha, tutapiga bao au mawaki au wa Nigeria, tutakalisha MCs.
Tutapiga.
Mimi na uhakika hata nikipamba nitapiga goli kama 50.
Oh! Oh, vibe liko wapi vibe? Bwana, huyo ni MC Mandela bwana. Ni mtu konki vibaya sana.
Nenda kuwaua
Kule Nigeria anakuambia kule wameisha kule, tuna Mwamposa, tuna nabii, na yeye mwenyewe katokewa na malaika kaonyeshwa kwamba meza kule tayari iko chali, au sio bwana? Tatu zitawahusu wale bwana nyumbani kwao. Wao ni kipiga hiki kimoja changu. Sasa sisi kule ngapi bwana?
tatu.
Sisi ni mapacha wangapi? Mnajua mtajaza wenyewe nafasi ile acha wazi hiyo, au sio bwana? Hapa ni kijiweni bwana, kijiwe nongwa cha kahawa hapa, au sio bwana? Na tuko kwa mzee wa kahawa Baba Razaki, au sio bwana? Kama unaweza kuona hapa kahawa inaendelea, watu wanapiga kahawa na mastori kama ya kumwaga hivi fulani hivi, au sio bwana? Bwana, nani mwingine wa Simba? Yuko wapi wa Simba? Wa Simba yuko wapi? Ah, muoge.
Kimbia.
Wanakimbia nini?
Wanakimbia, wanajua.
Wa Simba mmefeli wapi jamani? Ndio mwalimu yuko wapi huyu hapa? Bwana, mambo vipi kaka?
Poa kaka.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Naona kahawa nini kama kawaida.
Kama kawaida.
Tujalie majina yako tafadhali.
Sana tu kwa jina mimi naitwa Baba Mary au Makdizo.
Baba Mary au Mark Dizo.
Yeah.
Ah, jina lako kama la kisanii hilo la pili yes.
Sio.
Wewe ni msanii au?
Kidogo tu sio sana.
Unaweza kuchana kidogo au kuimba?
Ila kuimba imba tu labda gospel kidogo.
Ah, wewe ni gospel, mtu wa gospel eh. Hongera sana bana kwa hiyo. Asante sana. Bwana, wewe ni mshabiki wa Simba kindakindaki au wa juujuu?
Kindakindaki sana tu, yani Simba Sport Club kama mshabiki kindakindaki sana.
Au sio bwana?
Sana.
Hebu tuambie Simba kuelekea siku ya Simba Day ambayo itafanyika Jumapili, una maoni gani wewe kuhusu wiki ya Simba Day?
Maoni yangu ni kwamba tu wale ni kwamba tu yani tunapiga tu kama kawaida zetu tu.
Mazembe mnaweza kuwachomoa?
Kama kawaida ni Mazembe yani tunawapiga tu kama 3-0 hivi.
Na maana nyinyi ni kitu gani kinawafanya mwe na uhakika kiasi hicho?
Sisi tuna uhakika kwa kuwa sisi uwaga sisi hatunaga mawazo kama Mautopolo. Mautopolo ni watu ambao yani hata wakitembea huku jinsi tembea yao ilivyo yani wanatembea na mawazo sana.
Kwa sababu gani?
Kwa kuwa ni watu wa kuchapo tu, wa kupokea kichapo mara kwa mara.
Ndio maana anatembea na mawazo.
Ndio maana wanatembea na mawazo, ni watu wa kukonda tu, lakini ukiona mwana Msimbazi ni mtu mwenye afya njema, wala hana mawazo yoyote yale.
Au sio bwana? Hebu nataka kusema kwamba wewe siku ya Simba Day TP Mazembe anakula ngapi?
Anakula tatu kavu.
Inawezekana.
Anakula kavu kutokana na Msimbazi ni timu moja kubwa sana barani Afrika.
Lakini Miquissone ambaye alikiwasha na Chama ambaye alikiwasha mwaka msimu uliopita hawapo, mtawapiga na nini wale wachezaji wageni wadogo wadogo wale, mtaweza kuwapiga Mazembe kweli?
Bwana wako ambao wameingia zaidi yao ya wale jamaa, yuko huyo jamaa mmoja hapa anaitwa Sako huyo.
Sako Mtumbadi,
Yani ni zaidi ya jamaa mwenyewe Miquissone yani.
au sio bwana?
Yeah.
Bwana, ngoja tusubiri muda utaongea, au sio bwana?
Poa.
Hamna noma.
Poa poa.
Bwana, ni kijiwe cha kahawa hiki hapa kwa mzee Razaki ama muite mzee wa kahawa, au sio bwana? Ndio tulikuwa tunapata mastori mali matatu kuelekea Simba Day, lakini na mechi ya Yanga ambayo anaenda kucheza siku ya Jumapili.
Wamemwaga mastori ya kukufa mtu na tunasubiri muda utaongea. Lakini nikwambie kitu Mtanzania, kule Nigeria bwana, wewe endelea kupiga dua bwana, kuwa mzalendo bwana, au sio bwana? Yanga ni timu yetu. Sasa wewe usilete usimba sana na uyanga sana. Hebu tanguliza Utanzania kwanza. Ile timu inawakilisha nchi yetu, au sio bwana? Na kule tunataka kupindua meza. Sugua goti, omba Mungu, ota ndoto, piga dua zote zinazowezekana yani. Hata zile dua zingine za mtoni wapi kule, piga dua ili Mungu atutazame kule tukatoke kimasomaso, au sio bwana? Tukiendelea hapa mwakani tena tunapeleka timu ngapi? 4 mwanangu, au sio bwana? Kwa hiyo wewe usipoe wala usizubae, iombee timu yetu, lakini pia biashara nao nenda kutupa karata yao, lakini pia na Azam pia, hawa ni watu wa kuwaombea. Na Simba atakapoenda kuanza mechi zake za kimataifa tutaungana nao pia, tunawasomea dua, tunawashangilia, tunawapa sapoti na mwisho wa siku wanawakilisha nchi yetu, au sio bwana? Ninaitwa Kiumbe Kipya na hii ni Kismaty TV. Bwana, uwanda wa michezo utapata mastori haya kwa wingi. Ingia katika YouTube channel, alafu mwisho wa siku andika pale Kismaty TV. Ingia katika WhatsApp, andika Kismat Media na Instagram pia utapata habari hizi na haya yaliyotukia katika stendi kuu kwenye kijiwe cha kahawa cha mzee Razaki au mzee wa kahawa, au sio bwana? Tunakunja jamvi kihivyo, au sio bwana? Ushindi ni mwingi sana, ushindi wa kutosha, hamna noma la nini.